Na nani waste hiyo 1 minute. Yo, what up, what up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Tuko tuendelee.
Yeah.
By the way, ule msee wako na sijui rada ni gani?
Msee gani huyo?
Kawangui, Kawangui.
Oh, yeah, by the way, famous TikToker nimecheki.
Endaje? Mm?
Actually, it's just like ni video niliona na nikaisave because I was in midst of something, so singe concentrate.
Mhm.
So nilicheck, nilipitia pole pole and
Ulisikiza vizuri.
nikaisikiza word by word and whatever I differ with whatever alisema, na pia nimecheki wasee wengi wame react to that video. Kuambia wasee cause vile alisema ni kama tu kudiscourage someone ako Kenya anataka kuja huku, ama mwenye ako huku, kama wewe ni follower wake unaweza msikiza na uone but ni true, I can't make it na hii mshahara ya security.
Na anasema after ametoka. Mhm.
So on my view, pesa ya security, pesa ya housekeeping, pesa yote inaweza saidia. I have so many people I know kama security ama housekeeping wamefanya a lot with hiyo mshahara.
Mm. Mm. Ndio wasema wamejenga mbaya sana.
'Cause ukiangalia a good percentage of Kenyans wenye tuko huku, even wenye Wakenya wengi wenye tuko Doha ama yeah, I don't know about other countries in Gulf, but cause nimekuwa hapa all along. So unapata most of us tulianza kama security guards, housekeeping, cause for you to get a professional job huku ukiwa Kenya it's very hard.
Yeah.
So ukipata opportunity ya kuingia kama security guard unaingia, ukipata opportunity ya kuingia kama cleaner, kama laborer unaingia, then with time unajiprove, ama like kuna vile tu utakuwa una shine among the wase unafanya job now, then kuna msee tu ata recognize ability zako, then usikie msee ameanza kupata ma promotions nini nini.
Unaingia. Then you maneuver. Mm-hmm.
Yeah, I agree kuna wasee wako in higher ranks wa Kenya.
Yeah.
Yeah, na walianza hivyo. Kuna wengine wenye alikuwa lucky, maybe big organizations yeah, through recruitment kama Qatar Airways wana recruit direct, hakuna agents or anything, so unaweza angukia, but the point is kuwa security, kuwa cleaner, hiyo sio limitation.
Wakaingia tu hivyo direct na hizo. By the way, kuna mapilot nini.
And again pia hiyo pesa ni mingi 'cause pesa ni pesa na kunanga pesa mingi na pesa kidogo.
Do ni do. Na vile unatumia hii 10K hii, yeah.
Yeah.
So hata upewe mita na hii 10K huwezi tumia fiti still.
Yeah, kama huwezi manage 10K hata mita huwezi, unacheki.
Hata mita huwezi.
Yeah. So ni fiti na jio story pia wasee, kuna vile kusaidiana, unacheki kama unafanya 8 hours shift ya 8 hours ama job yako tu ni ya 8 hours, meaning uko na some free time.
Mhm.
So piga laps, kuna ma institutions huku zinaoffer short courses zenye unaweza improve your ama unaweza manage time yako fiti.
By the way, unaweza ingia hapo piga tu course 1 2 1 2.
Yeah, najua story ya part-time jobs huku ama it's illegal to work for another employer while you are still working on your yeah, the mwenye alikuleta, mwenye ako kwa sponsor wako, but still people do it.
Yeah, on a specific person, huh?
Na yeah, si ati unafanya unaacha job yako unaenda huko, no, ni like ukipata time una rush una yeah.
Unachangamka 1 2.
So nikicheck cheki ukiangalia kwa mitandao like part time jobs available, mostly unapatanga barista wanataka, so hiyo ni course fiti
Mhm. Na wanataka ukuwe umepiga barista pia ukuwe na cert.
course fiti, na ukiangalia ina go for like 1100 na unaweza lipa in installments.
Mm.
There are so many places unaweza fanya, so unafanya hiyo polepole, unaanza kutafuta job, una multiply ile pesa yako kama security, ndio uweze kujenga, wasee waache kusema ati huu pesa ya security haiwezi.
Oh, pole pole. Mm. Mhm. By the way, na take time kusomea hiyo barista.
No, it's how many weekends? 'Cause mostly unajua si waga off on Fridays. So yeah,
Oh, so unapata kama unaweza afford off on Friday, unaweza enda every Friday.
every Friday. I think four Fridays.
So hii fresh.
Hizo ni 2 months.
Ushamaliza.
Four Fridays hizo umemaliza.
Hiyo ni one month, four Fridays.
Hiyo ni one. Yeah, kuna secretariat courses, admin courses, vitu kama hizo wasee wanaweza.
Eh. Oh, wana offer different courses, huh?
Yeah.
Okay, yeah. Then so changamka hapo.
Na ni so many ni schools ama ni institutions ama yeah.
Institutions.
Tembea tembea, ukitaka unaweza tu DM hapo, email iko hapo, tunaweza connect na shule. Yeah, cause ni kitu, yeah,
Yenyewe mtu apige course 1 to 1 tu pia self improvement ni muhimu wenyewe.
ni muhimu, muhimu sana ndio.
Hapo na hapo. Msee ulicheki nini Kuwait wasee wamekata.
Yeah.
Maitians fulani walikata.
Wanapiga sherehe kama
Nikaa kuna kesho.
hakuna sheria.
Manze, kwambia hawa ma Asian, almost was 90, 65.
Eh, 65.
Yeah, Asian 65 walikuwa wanakata.
Illicit brew, eh?
Illicit.
Eh. Hiyo ni pombe haramu.
Hizi pombe haramu walikuwa tu ni Asians jo, wengine wakaenda blind na wasee kama 13 wakadedi.
Yeah. Manze, sad, eh?
Hebu imagine umekata hadi umededi.
Yeah.
So na hiyo hata wasee wenye wamebaki unasikia ni wase 65, 13 wamededi, 21 wamekuwa blind. Kuna I think 35 wanataka kufanya kidney dialysis.
Shit.
Sasa ni kusema ile kitu mlikunywa ni kitu haifai kukunyiwa, kitu imewaharibu mbaya sana.
Na okay, ni walikunywa tu ile the usual place, the usual joint ama?
Hata unajua wao wakisema as per the authorities hakukubalishi kuuzwa tei, lakini watu wana manufacture chini ya maji.
Yeah, najua, but inauzwa. Yeah. Eh.
Lakini unajua hii manufacture chini ya maji, tuseme unapata
So walienda kwa the same manufacturer
ni kama, lakini unapata since haiko regulated, atu nini tunaipika kaa tumejificha, probability ya tushinde tukipima na thermometer iko chini sana, na demand umekuja fungia watu, so ikakuwa imewadhulu mbaya sana.
ama manufacturer aliongeza? Yeah. So ikakuwa hivyo.
So luckily hadi embassy ya India ikatoa statement, ikadai jo, chezeni chini, mnachoma jenyewe.
But they
Wao ndio wako na population kubwa huko na wanakata mbaya.
Yeah, Gulf tu iko like they are the majority in every Gulf country.
Yeah, wao ndio wengi.
Yeah.
So hawa wasee jo recovery huko hivyo, lakini hiyo ni kuonesha hizi effects za hizi illicit brews hii mung'e hivi ni ngori. Jua I remember kuna siku nimeenda place na huku shania. So what happened, nilipata wasee wakikata. Ilikuwa imewekwa kwa chupa ya soda. Hii Mirinda ya maruni hivi.
Yeah.
So mimi nikauliza mnakunywa? Kaniambia zini mzinga.
Soft drink.
Nikauliza mbona mmeweka mzinga kwa hii chupa? Ati unajua lazima tuge mix na nini na chesa, alafu ndio makarao wasinuki.
Yeah.
Akaambia okay, inaonekana ni idea si mbaya. Haya, leteni glass.
Ukapiga tots, ukapenda, ukaitisha ingine.
Nikapiga, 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 nikasikia iko fiti. Nikazima, nikazima, nikapanda bedi ya juu, nikazima hapo. Nikadoze. Kitu 7 nikaamka. Jituma kelele wasee wametoka job. Nikaamka. Sasa kuamka tu hivi kuangalia chini. Naona msee anang'ang'ana kufungua stuff inakaa kaa spray, unaona? Ako na pliers na screw. So anajaribu kuifungua. Nikakaa, niko hapa juu namuangalia. Nikashindwa. Nikamuuliza buda ni nini marashi? Unataka kuniambia mnataka tukunywe hadi marashi? Anambia, oh, msee mmoja akasema si ndio tumeshinda tukikata leo. Kabza hii ni nini? Blue Moon. Blue Moon?
Blue Moon, eh?
Blue Moon ni stuff ya kuosha choo.
Ah, shit.
Inakuanga na alcohol level iko juu. So mnaweza kata mkiwa watu wengi na muweke saa soda ama maji. Na hakuna msee atajua. Unaona mimi hata nilikunywa nisikujua. Nikuja tu leta nipige. Na nikapiga tu na nikazima. So ndio nikashtuka, shit ni Blue Moon. Na reason walikuwa waezi buy cause ile armira ilikuwa karibu, walikuwa sha buy limit imepita. So hadi waliweka rule, huwezi uziwa I think more than mbili. Msee mmoja hawezi uziwa more than mbili. So hawa wasee walikuwa wanangoja wasee wako job wakuja nayo. So unaona, so vile imefika ndio kuna tumakelele tumakelele, nikajisikia saa hiyo kucheki na uzo hii ni nini Blue Moon. Na sasa unasikia hii shit inaoshanga choo, unaona hii sink ya loo inabaki white na shine.
Yeah.
Nikasema mama yangu, mnataka kunimada. Utakata staki. Sikunywi hiyo kitu tena. But then without knowing singedhani ni hiyo. Kuna vile alcohol level yake ukimix iko sawa, but ni kitu mbaya sana.
Na test.
Test isime kwa soda.
Oh.
Hiyo time ilikuwa na soda, nikipiga ilikuwa na soda. Soda siku feel anything. Siku feel hiyo taste. Nisikia tu zimenishika.
Na ilishika.
Ilishika, nikazima.
Noma. Wasee watu jaribu vitu.
Na ni ngori jo. Hizo vitu weird weird wasee kukunywa.
Yeah, weird weird to get just to feel high. And the funny thing, like kesho utaamka ukiwa sober.
Yeah, kesho unaamka ukiwa sober.
Yeah, but the damage already, yeah, ulikuwa high, ulijibamba everything, kesho uko sober, ushafanya damage kwa your own health.
Damage iko.
So by the
Na hizo nini zote hazikuangi. Ukiangalia hiyo stuff ya kuosha loo huwa inaku affect. Mungei the same thing.
Yeah. Mwenyewe hutengenezwa na nini?
Ukicheki ile ya kupika dates, same ni stuff. I think ni hiyo sabuni bado. Juu unachekio
Kuna vile nilikuwa nasikia nasema cause ni ya Sri Lanka, right? So kuna vile nasikia wanatengenezanga na mchele, wana ferment rice, such things. Sijui anyway, but I was keen to know cause yeah.
Kitu kaa hiyo. Alafu unaizika hivi. I think juu kuna, I remember kuna place tuko tunaendanga, msee anachimba vile iko
Na, yeah. Distillation ilikuwa inaitwaje hizo ma stuff unafanya high school?
hiyo gari ni kiboot, lakini gari imekaa hapa sana hadi imesink kwa sand.
Yeah.
So hii boot wao hufunga juu ndani imejaa sand. So wao huweka hizo mng'ei hapo ndani, akikutolea ni moto
So hiyo tu hiyo joto natural inaifanya.
ya hiyo joto, alafu naona hii mabati ya gari inachomwa na jua inakuwa moto, so nakuchomolea hapo shika.
Yeah.
Lakini hizo shit hapana. Hata hii ya kutengeneza na dates, unaona unaweka yeast.
Eh, ni mbaya, ni mbaya.
Sasa juu utakuwa unakula yeast.
Kuna time kuna manufacture.
Na siku nimejiekelea manufacturer. But then I think hiyo stuff mara moja kasikia haiwezi.
Yeah.
Haiwezi. Juu yenyewe unashinda umefeel umeshiba.
Yeah.
Unaona udishi unashinda. Na feel yani hutaki kukula, umeshiba every time. Kumbe ni hizo dates, yeast inakufurisha tumbo. Ah, nikaona zi. Nikapiga tu hiyo once.
Yeah.
Nikaona na leo sijakula. Ah, hii kitu siwezi piga tena.
Baadaye tukipatana ulikuwa na kitambi.
Na nilikuwa na kitambi unaona. Na ni hizo vitu.
Ni hizo vitu.
So nikacheki shit, ah, isaidii na anything. Achana nayo. So hizo tu pombe pombe zote funny funny zinazo tunasema kudedi. Sasa hebu niambie watu wakiwa blind.
Yeah. We?
Na kidney dialysis. Mwanzo ulikuwa uko tu sawa, kesho asubuhi unaamka unapata kwa hosi.
Noma, noma, noma.
Ni ngori.
So bado tuko kwa hiyo story ya hizi vitu locally manufactured ama produced. Nimecheki jana tu kwa mtandao story ya Uji Power. Kuna wasee wamepiga story hiyo kitu sana, vitu zinatengenezwa. Nasema inawekwa mpaka blue pill. Yeah.
Ah, juu initial ni Uji power, ni performance enhancement.
Uji power. Ni ile performance enhancement.
Ah, lakini performance enhancement haitaanza kunishika saa hizi.
Yeah, we kikushikia mali itakushikia hata kama ni kwa mat, ni wewe utajua vile utajifanya.
Hata kama ni kwa watu ujisaidie.
So yeah, nilisikia tu story mob.
But hiyo ni tricky, huh?
Kuna madha fulani pia alisema wanaweka bone marrow ya watoi. So I don't know how they get it.
Eh, bone marrow ya watu hii tena.
Sikiza, search tu Uji Power pale TikTok utaona.
Sasa bone marrow. Ai manze jo hapana. Eh, basi anza kutoka kati kama uone wanasema ati kwanza ile place na ndio place unaendanga unakunywa hapo Uji power. Seriously, imekuwa ni nini?
Ushaijaribu, ushaikunywa?
This sijai kunywa.
I think nilianza kuisikia nikiwa huku, sijai.
So inafaa kuongeza nguvu. So hizi bone marrow pia ni za kuongeza.
Yeah, sijui zinaona. Ni a lot of stuff, ni uchafu mob sana.
So if wanaweka blue pill, that means kukumanga pia wanaseti. Wanazimix tu. Eh, shit, shit, shit.
Before walikuwa wanasema wanatengeneza nini, ama wakiulizwa wao sema
I think walikuwa wanasema ni vitu traditional nini?
kama
Maherbs wanatengeneza nazo uji na and haiwezi kuaffect saa hizi unless ukuwa mentally unataka kwenda hiyo zone. Unaona? Lakini mkiweka blue pill inaweza kuwa tu niko kwa mat.
You are member.
Niko tu kwa mat nimekaa tu. Nichekie nipate ai. Natulia ipoe mashini ipoe alafu ndashinda nikienda na
Utazunguka tu na mat mpaka
ai shit. Nyewe hiyo ni nini? Hiyo ni mbaya. So hata ni vitu si healthy healthy, hufai kukula hivi.
si healthy kabisa kabisa. Yeah.
So if you are an older person, we take na hii wameka blue pill za kimbiza roho.
Yeah.
Tuenda tumekimbiza mwili. Hey, yeah.
Mbaya. Say just na the greed of money yenye wasee wako nayo anaweza tuma tu like wafanye vitu weird, cause unasetiaje vitu kama hizo kwa chakula unapatia wasee, unaona?
Hiyo ni ngori.
Na pia kuna
Hmm? Ah, sasa Lakini hiyo si fiti, hiyo ni mbaya.
Si fiti, si fiti.
Juu na sijui, unaona sijui. Mimi najua ni uji power, sijui unasema herbs nini nini, but wewe unajua kile umeseti. Mimi ndio sijui. So hujui kama hizi vitu zina react na body yangu ama vile zinanipelekanga na wewe umenisetia. But hiyo si fiti. Ama wewe usema mse wote anakama hapa atakwenda kuondoana.
Yeah.
So ukikam, wewe uko tu ready anyway.
They know.
Ikianza kukuaktia kwa gari tu.
Wewe kama muuzaji tu msee akikuja hapo unajua huyu anataka kwenda mechi.
Huyu anaenda mechi.
Wacha ni mtibu proper.
Yeah, acha ni mtibu. Kwanza unamwangalia unacheki.
Si fiti. Sasa kuna anyway nisha notice. Ukiambia mwanaume hata alambe simiti na ongeza nguvu za kiume atalamba. So sijui hiyo wasee kutaka hiyo sifa inafanya afanye vitu weird.
Wala, yeah, by the way. Yeah.
Hii shimo haiwezi jaa, hakuna msee ashaijaza hiyo shimo. So acha pressure.
So performance enhancement.
Acha pressure. Utakufa msee.
By the way, unaweza pata umesonga tu hivyo kimchezo mchezo.
Yeah.
Yeah, damu imekimbia.
Umemixiwa mavitu hapo. Yeah.
Unakuja kurealize yo. Hey, vile kama venye ma politicians kadhaa pia wamesonga songa na hizo stuff.
Yeah, wengi sana wameenda juu hiyo kitu.
So I think uji power hapo na hapo. So hakuna specific joint, wanasema tu watu wote tu wako ish ish.
General, so unajua ingredients ni same same. Alafu unapatanga so ukienda kwa fulani
Na pia nataka yangu ikuwe ndio ina sifa hapa mtaani, mkiuliza yangu ndio inawaka. Kienda hapo straight kijani.
hiyo straight. Hiyo siku mama ataitana.
Ni nduru za kuaminika tu. Yeah.
So I think kuna wali expose so much.
Ay, by the way, hiyo ni mbaya.
I also niliona story na ama hiyo ilikuwa individual, think ni dem ameishi ku enlighten wasee juu ya hizo some kind of foods. So kuna vile pia aliongea juu ya sausage na smoking.
Zimedu?
Haku mention the organization, the industry yenye ina produce, cause najua unachoma.
Si tunajua ni moja.
So akasema alishaenda hapo cause she was working as health inspector food, ani amesomea hizo vitu. So like akiangalia hiyo process, kuna vile jo a lot is happening there, kuna vile kuna vitu tu zinawekwa sio fiti.
Ai, tena kuwekwa vitu.
I don't know, hiyo siwezi confirm.
So shida ni nini? Hygiene ama wanaweka vitu zifiko?
Hygiene, sijui whatever wana add. Unajua hizi vitu pia last long.
Hii ni mse mwenye anapika ama kampuni wenye wanazipackage na kuzimanufacture.
I think si ni moja, processing, packaging and everything waga ni kampuni moja.
Ni yao. Shit.
But now again, now to me I think ni whatever wana add, cause niliona msee fulani pia aki check under the microscope, anaangalia, sausage iko sawa, hakuna kitu ina move nini nini. But you know sasa it's not about kama kuna kakitu kana move. Kitu ina move inaweza kuwa ni bacteria ama ni virus ama ni whatever, anything, hizo harmful bacteria.
Ndio inaweza kuwa hii move.
Now ingredients zenye zimeongezwa, of course tunajua hii ni nyama, ni pork, ni nini, but kuna additives zenye zina make preservatives ikae sana, unaona?
Ndio. Oh, by the way.
So kuna so many vitu
Ah, there is that question. Yes. Nini mna add ndio ikae for this long?
yeah, for this long, unaona?
So ndio alikuwa anasema wana add vitu zingine zenye si fiti.
Na pia so sikumbuki anaitwaje, ningepeana nini, but wase wakisearch Uji Power itakam na so many related videos, so unaweza check hapo uone ni aje.
By the way, talking of preservatives, nilicheki wasee walikuwa sijui walienda paje kwa hii ATM ya maziwa. So wakasema kuna chemical fulani walikuwa na mwaga. Ikiwa kwa chupa itoi moshi. The moment wamemwaga chini inaanza kutoa moshi na inakaa ni kama inatoa kipovu.
So hiyo imetoka kwa maziwa.
Wanasema hao wasee wanatumia kupreserve maziwa. So ndio wanauliza kama hii kitu tukimwaga chini ina react hivi. Si kwa maziwa sisi inatureactia aje? Na unacheki kwa chupa i react. The moment tu imemwaga chini ndio inaanza kureact. So ikakuwa ni baadaye nikacheki wamezua mbaya sana. Juu yenyewe wakimwaga unacheki tu wanamwaga hapa hapo hapo inatoa moshi. Ni kama unacheki kuna ile chemical fulani tulikuwa ukiumia mkiwa kwa lab unamwagiliwa.
And then ina boil.
Hydrogen peroxide.
Yeah, I think.
Yeah, inaikausha, ina stop your bleeding.
Unaona hiyo reaction vile ilikuwa.
Yeah.
Sasa hivyo ndivyo zina unachiki hiyo ina.
Tulikuwa unasemaje, there was a term tulikuwa tunatumia.
Ah, jo Mr.
Ah.
Njoroge, I think atanipea school fees jo. Ah, mimi chem. Manze chem niko nimeuma nje. Kuna siku nilipata favorite.
Yeah, ilikuwa favorite yangu, but now I can't remember anything.
Kuna siku nimepata 28 out of 30. Si ni ile ya midterm.
Mm. Mm.
Nimepata 28 out of 30. Na mimi ndio nilikuwa wa kwanza.
Ukaitwa mbele. Mhm.
Na hata reason nilipata hii 28 ni juu mimi nilikaa nikasema hii diagram amesumbuka kutufunza, acha nisome.
Mm. Mm. Mm.
Kasema hii isipokam hakuna kitu kingine nitacho. So nikaipitia tu.
Eh,
Pepa ilikam tu hivi nikaiona nikasmile. Ha! Mbio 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 15 minutes.
mhm. Eh.
Akaniambia hapo kwa mlango, if you don't get half of this nitakuua.
Mm. Mm. Mm.
Ambia wewe shika karatasi.
Mm.
Kila mtu akashindwa ni aje leo, na nikachomoka.
Eh.
Sasa si before tuende home, yeah, after tumerudi sasa kutoka midterm ndio tunapewa results.
Mm. Mm.
Akakam akaitana, anaitana kutoka last hadi wa kwanza. Haya, anaitana. Hey, nikakaa. Akaita hadi ule msemo alikuwa ana perform fiti kidaru.
Mm.
Hey, nikasema mama ya kwani nilipata ngapi? Anataka kunionyesha vile aliniambia ukipass, usipopata more than nusu ni mimi na wewe.
Mm.
So nikasema shit, hapa kameninukia. Nikasikia sasa amesema for this one, hii uliibia, hii uliibia.
Mm. Eh, anajua akili yako umekupata.
Nikashindwa kwani niko na ngapi? Yeah, anajua nimekufunza tangu form, I think form 2.
Mm.
Saa hizi ndio umeanza tu kuperform. Niambia hii uliibia.
Na wewe ukamwambia kimoyomoyo, it's only this one.
Yaani na mimi hata nilimwambia mwalimu, mimi nowadays mimi nasoma sana by the way, I'm quite serious.
Mm.
Aya, kuja huyu ndiye alikuwa wa kwanza. Ah, 28. Ah, so niko like shit, na niko sure ni tu moja. Kaniambia sasa hii ingine sina konga out of 70. Nataka 30.
Mm.
Kabu sorry. I got you.
Eh.
22. Ah. Hata sasa hiyo nayo akipeana kaniambia si nilikuambia uliibia last time.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia hapana. Saa zingine sikuwa nimeprepare vizuri.
Kumbe yeye hukuwa umeprepare. Mm. Ama alileta ile hujasoma, ile ulikuwa umesoma haikukam.
Ile nilikuwa nimesoma haikukaa.
Eh.
So hiyo.